Moja kati ya kitu ambacho kilishangazwa na watu wengi mara baada ya kusema kwamba kuna kitu ambacho labda amekiona kwako ama umemfanyia akakipendezwa nacho, anakuchora tattoo, lakini ukimuuza na kufuta tattoo. Na watu wakazungumza kwamba yale maneno ni kwamba kama kafuta tattoo ya Diamond. Ukiwa kama mtu wa karibu Harmonize, pengine tungepata kufahamu kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Harmonize amefuta tattoo,
Ile tattoo Harmonize amefuta, na hata ningekuwa ni mimi, hata ungekuwa ni wewe ungefuta, kwa sababu Harmonize hajaongea kwa ubaya, ameongea kwa uhalisia. Unajua shida ya sisi wa Tanzania ama binadamu, unajua shida ya sisi wa Tanzania ama binadamu huwa tuna tabia ya kukubali uhalisia, yani tunataka tupishane na uhalisia. Harmonize alikuwa ni msanii chini ya WCB, alikuwa anafanya kazi chini ya Diamond Platnumz. And that's why alichora tattoo ya Diamond Platnumz kwa mapenzi makubwa na kwa sababu ni mtu ambaye anafanya naye kazi pamoja. Lakini na alimsaidia.
alimsaidia,
So alimsaidia, ilikuwa ni biashara, wanasaidiana. Kwa sababu Diamond Platnumz ameingiza pia hela kupitia Harmonize. Na Harmonize amepata umaarufu na anaingiza hela kupitia Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilikuwa ni biashara. Kwa hiyo ilikuwa ni biashara. Kwa hiyo sasa hivi hawako pamoja na hawana mahusiano tena mazuri. Sasa unabaki na tattoo na mtu ambaye upige naye story ya kazi gani? Kwa hiyo kama amefuta it's okay, ni sawa. Hata wewe unaweza kuwa na demu wako ukampenda sana ama mke wako ukampenda sana. Mapenzi yakifa, ile tattoo unatamani uifute kwa sababu inakukera, kwa sababu ule mtu hayupo tena katika nafsi yako. Kwa hiyo Harmonize, Diamond hayupo tena katika nafsi yake. Wameudhiana, wamekerana. Kwa nini tattoo iendelee kuwepo mkononi? So kwangu mimi nampongeza kuitoa tattoo.
wanampongeza kuitoa tattoo.
Unakaaje na tattoo ya mtu ambaye wewe hauko naye vizuri, una chuki naye, una bifu naye, mnasemana vibaya, afu wewe tattoo yake bado unayo, wewe uone usingizi utakuwa upatikani. Kila ukilala unaona tattoo yake, usingizi hauwezi kupatikana. Kwa hiyo Harmonize amefanya kitu sahihi kufuta tattoo ya Diamond Platnumz katika wakati sahihi kabisa. Nimekuwa ni mtu ambaye namlaumu sana Rayvanny ya kutengeneza attention kama hizi. Rayvanny amekuwa ni mvivu sana kutengeneza hizi attention, na nimekuwa nikimlaumu na yeye anajua, na mara kwa mara umekuwa ni ugomvi wangu mimi na yeye, na nazidi kumwambia Rayvanny, watu wa Tanzania, mashabiki zako wanatamani kukuona huyu Rayvanny wanayemuona ambaye anatengeneza tension tofauti tofauti, sababu end of the day hizi tension zinafanya watu wanakufuatilia, zinafanya watu wanakuwa aware na wewe, na end of the day kama hiyo benki imekuja imewekeza, kuna wengine wanashawishika na wenyewe waje wawekeze. Kwa hiyo keep in that, hakikisha unakuwa mbunifu, na najua wewe ni mbunifu sana sana sana. Nimekaa na wewe tumepiga story, una IQ kubwa sana. Tatizo kuna vitu bado unaviamini na hutaki kuvifanyia kazi. Endeleza ubunifu bosi wangu, utafika mbali sana.
Hivi collab imeishia wapi?
Ya
Harmonize pamoja na Rayvanny.
mazungumzo tayari baina ya Harmonize pamoja na Rayvanny wameshazungumza, na mazungumzo ni juu ya hii collab ambayo inakuja, na sio collab moja, zitakuwa ni mbili. Moja ni Harmonize akimshirikisha Rayvanny, lakini mbili ni Rayvanny akimshirikisha Harmonize. Na limebaki ni swala tu la wao kuamua lini waingie studio na wafanye kazi. Kwa hiyo nadhani tukae mkao wa kula, by any time wao watakaona ndio muda sahihi wa kuingia studio na kufanya, basi watafanya. Na mimi nitawatangazia, nitakuja nitawaambia jamani, tayari wameshaingia studio na nyimbo zinapikwa na kaeni mkao wa kula.
Hivi ndoa lini kati ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny? Kwa sababu tumekuwa tumesikia ndoa ndoa, lakini mwisho wa siku hakuna chochote ambacho kimetokea.
Ndoa ni process. Process ni hatua. Ninachokifahamu mimi, Rayvanny tayari ameshakwenda kumtambulisha Fahyma nyumbani kwao Mbeya, lakini Fahyma naye amekwenda kumtambulisha Rayvanny kwao Tanga. Kuna mtu anaweza kaniambia, na maana nataka kuniambia tangu zamani Rayvanny alikuwa hajamtambulisha Fahyma nyumbani kwao. Ni kuna tofauti ya kwenda kutembea na kumwambia huyu rafiki yangu au girlfriend wangu, na tofauti ya kutambulisha kwa ajili ya kuelekea kwenye ndoa. Kwa hiyo utambulisho ambao Rayvanny na Fahyma wameufanya katika familia zote mbili ni kwa ajili ya ndoa. Ndoa ni lini? Itafanyika mwaka gani? Itafanyika lini? Mimi sio kazi yangu. Mimi tayari nimeshaambiwa kwamba tayari utambulisho, na once ndoa itakapokuwa iko kwenye process nitaambiwa ili nije nizungumze. Kwa hiyo tukae mkao wa kula. Lakini ndoa ipo.
Ndugu yako Baba Levo amepata mtoto wa kiume.
Ukiwa kama mtu ambaye anatoka sehemu moja, lipi ambalo angezungumza na watu wameweza kumtupia maneno mara baada ya kusema kwamba yeye ni mtoto kwa Diamond, it means kwamba yule mtoto ambaye amemzaa ni babu yake ni Diamond. Pengine hiki kitu ambacho nakisema kwako unaona kina maana?
Mimi kwanza nimpongeze, kupata mtoto ni jambo jema sana, na hata kwenye vitabu vya dini Mungu amesema nimewaleta duniani mjazane. Kwa hiyo kupata mtoto ni baraka na ni moja ya kutii maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwanza nimpe hongera na nimpe pongezi. Lakini hizo issues za kusema eti sijui mimi mtoto wa Diamond sijui nini na nini na nini baba yangu, hizo ni just jokes, ni vitu ambavyo ni chachu, ni ndimu, ni limao, ni chumvi katika mboga ama sukari katika chai. Ni vitu ambavyo vinakuja kuchangamsha changamsha.
Kwa mfano Diamond katika parking yake ya magari lazima gari zake zote ziwe na plate number, lakini kwa Harmonize kuna baadhi ya magari hayana plate number. It means kwamba yale ilikuwa ni kwa ajili ya matangazo. Ni kweli?
Kuto kuweka plate number, kuna vitu vingi sana. Inawezekana msanii kuna vitu anavisubiria, kuna vitu havijakaa sawa. Unajua gari unaponunua gari huwa zinakuwa zina mushkeli. Kama hivyo, mtu anaweza kukuta amenunua gari alafu gari ikawa na kesi kwamba ni ya wizi. Wewe utabadilisha plate number. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana mtu mpaka hajaamua kubadilisha plate number. Sifikiri kwamba kwa level aliyokuwepo Harmonize atembelee gari ambayo sio ya kwake alafu aseme ni ya kwake. Sifikiri kitu kama hicho. Naona kwa level aliyofikia sasa hawezi kufanya kitu kama hicho.
Na sio biashara.
Kibiashara inawezekana kama kuna mtu amemlipa afanye promotion, it's okay. Ni biashara ile, sio kitu kibaya.
Kwa sisi tunaweka kwamba ni biashara.
Hatuweki, ila tuna guess, tunafikiria kwamba inawezekana ikawa ni biashara, lakini bado hatuna ule uhakika wa kusema kwamba ni biashara ama sio biashara. Lakini kama ni biashara ni kitu kizuri, kwa sababu tumewalaumu wasanii wa zamani ambao wameshindwa kutumia fursa zao wakati wako vizuri, wanafanya vizuri, wakina Q Chief na wasanii wengine walikuwa kwenye nyakati nzuri sana, wakazubaa, wakabweteka na dada zetu, mwisho wa siku wameangukia pua, na leo ni wasanii maskini, hawana kitu kwa sababu ya kubweteka na kukaa ovyo na kulewa na umaarufu. Kwa hiyo kina Harmonize, kina Diamond Platnumz, kina Rayvanny wao wanatumia hii fursa vizuri. Ukimwona Q Chief sasa hivi anagombana na kila msanii, kila mtu anagombana naye Q Chief. Sasa unajiuliza kwa nini huyu mtu anagombana na kila msanii? Kwa nini yeye anagombana na media, yeye huyu mtu mmoja? Kwa hiyo unagundua kwamba ni frustration maskini ya Mungu. Yupo kwenye hali ya msongo wa mawazo, alikuwa kwenye piki, alikuwa anaingiza hela lakini akazubaa starehe nyingi na kuzubaa, akafikiria ule ustaa na zile hela zitaendelea kuingia milele. Kumbe kila kitu kina nyakati. Sasa nyakati zake zimeisha, mfukoni hana kitu, anabaki ni mtu wa kulaumu.